Machache tu kuelekea kwenye kilele cha Simba Day hapo kesho, hapa Benjamin Mkapa. Tuambie maandalizi yamefika asilimia ngapi? Tunakishuhudia kikosi kikiwa uwanjani kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa kesho wa kirafiki, lakini pia watu mbalimbali wanaendelea kuendelea kuboresha maeneo mbalimbali ya uwanja.
Mpaka sasa tunaendelea vizuri na maandalizi kama ambavyo mmejionea, na bahati nzuri kwetu sisi tumeweza kufanikiwa kuuza 100% ya tickets ambazo zilikuwepo, lakini tukiwa na mazingatio ya tickets ambazo zilibaki katika mchezo wetu wa finali na Berkane. Watu wengi wameweza kununua tickets, wale ambao walikuwa nazo pia wameweza kujihakikishia nafasi ya kuwepo hapo kesho. Lakini kwa upande wa management tumeandaa maandalizi yote, upande wa team, coach pamoja na technical bench wamefanya maandalizi mazuri, na kwa upande wa wasanii, entertainment na kila kitu, sisi kama upande wa club tumetekeleza majukumu yetu. Kilichobaki pekee ni kuwapa furaha mashabiki na wapenzi wa Simba hapo kesho kwenye tamasha letu.
Kabla ya siku mbili kuelekea kwenye tukio, mmefanikiwa kuuza tiketi zote na kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Haikumaanisha kwamba kiingilio kilikuwa kikubwa au kidogo, tiketi zote zimenunuliwa. Hii ni tafsiri gani CEO kwa upande wa Simba, na hii ni mara ya pili tena mnafanya hivi?
Taswira kubwa ambayo tumeipata sisi kama utawala ama management ni mapenzi na support ambao mashabiki wetu wamekuwa nayo. Tumeona wakati tunazindua jezi zetu za msimu, pamoja na kwamba baadhi zililiki, lakini pia walijitokeza kwa wingi kutusupport kuzindua katika tukio lililofanyika wiki iliyopita. Lakini vile vile wakati tunaendelea tukiwa na albak ya tickets ambazo ziliuzwa hapo awali, mauzo yalianza ku pick up. Kwa hiyo ndani ya siku moja yale mauzo yalivuka kiwango cha tickets ambazo tuliziweka finali, na hiyo imechagizwa na usajili ambao umefanyika, maandalizi mazuri ya msimu, na sisi kama management ya Simba tumehakikisha kwamba basi tutawapa shukrani hiyo ya kipekee mashabiki wetu kwa kuandalia tamasha ambalo lina viwango.
Sio, mnahisi mna deni kwa namna gani kwenye msimu huu ukizingatia kwenye misimu minne mfululizo kwenye ligi ya ndani hamjafanya vizuri sana kwa maana hamjachukua ubingwa. Lakini kwenye tamasha hili la msimu mnaelekea msimu wa tano, mashabiki wamenunua tiketi zimeisha siku mbili kabla ya tukio. Mnahisi mna deni kwa namna gani kuhakikisha msimu huu mnafanya vizuri?
Deni lipo kubwa, na ndio maana wakati tunafanya tamasha la mwaka jana mwalimu alitembea na falsafa ya kuijenga timu, na ni mapenzi hayo hayo ya wana Simba na support, lakini falsafa ya mwalimu na kikosi chetu cha 24-25 ndicho ambacho kilitufanikisha kurudi katika nafasi nzuri katika mashindano ya kimataifa. Tumefika fainali ya kombe la shirikisho kwa upande wa ligi kuu kutoka nafasi ya tatu kurudi nafasi ya pili. Kwa naamini pia kwa kupitia tamasha la kesho tutaenda kuweka msingi mzuri wa kuanza msimu, hasa tunapoelekea katika mchezo wetu utakaoanza wa Ngao ya Hisani.
Yeah. Kwa upande pengine wa kesho sasa, utaratibu wa mashabiki mmeshapanga na kuweka wazi kuhusiana na kuingia uwanjani, kwa sababu ni wazi kwamba watu watakuwa wengi na mashabiki watakuja mapema uwanjani.
Utaratibu umewekwa wazi na kama ilivyo ada, msemaji wetu wa klabu Bwana Ahmed Ally punde si punde pia katika peji zetu za mitandao ya kijamii tutaweka utaratibu na ambao mashabiki wote watauzingatia wa hapa Dar es Salaam ambao wamesafiri kutoka mbali, kanda ya Ziwa, kanda ya kaskazini, kusini, kote, wakiwa wanafika basi watakuwa wameanza kujionea ratiba zetu. Lakini vile vile ni watake mashabiki wetu na wapenzi wa Simba Sports Club kutokaa mbali na Simba app, lakini kutembelea mitandao yetu ya kijamii. Asanteni.
Kuna surprise yoyote wana Simba wategemee kwenye siku ya kesho?
Kawaida ya matamasha yote yanakuwa na surprise. Sasa nini kimeandaliwa? Mashabiki ambao wamelipia kufika uwanjani kesho watajionea klabu imeandaje.
Shukrani sana.
Thank you.